Assalamu alaikum mtazamaji wa Bona TV Sports Lady Salma Rashid Muhomba, nikiwa hapa kukuletea sekeseke za kimichezo. Tutie kambi pale Jangwani na hapa tunakutana na klabu ya Dar Young Africans. Kumekuwa na maneno mengi mengi kuhusiana na mchezaji Carlinhos na kocha Zlatko, lakini pia mbali na hayo kumekuwa na maneno kuhusiana na nahodha wa klabu ya Dar Young Africans. Afisa uhamasishaji Antonio Nugaz kutokea kule Jangwani, yeye ameweza kuyajibu haya kupitia kituo kimoja cha redio hapa nchini. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni kuweka sawa swala hili zima. Amesema kuwa kocha Zlatko yeye hana shaka na mchezaji Carlinhos, lakini pia Carlinhos yeye hana shida na Zlatko. Kwa hiyo mambo yako bulbul, mambo yako safi kwa upande huo. Lakini pia upande wa nahodha ametusihi wanajangwani, lakini pia mashabiki na wadau wa soka tuendelee kusubiri nani atakuwa nahodha, either Deus Kaseke, Carlinhos, Kisinda, Ninja na wengineo. Kwa hiyo hayo ni kutokea klabu ya Dar Young Africans. Hizi ni sekeseke za kimichezo, endelee kukumbusha, endelea kutufuatilia kule Instagram tunapatikana kama Bona TV, hapa YouTube pia tunapatikana kama Bona TV. Subscribe, comment, like, bila kusahau kushare. Tukitoka huko tunakutana na mtendaji mkuu wa ligi kuu hapa nchini Almas Kasongo. Yeye ametoa tathmini kwa ujumla ya michezo, yeye ameitazamaje, ameionaje toka ligi hii ianze rasmi tarehe 6 mwezi wa 9 2020. Almas Kasongo huyu hapa akiwa anatupa tathmini yake ya michezo hii kutokea ligi kuu hapa nchini. Tupate kumsikiliza, tutarejea.
Tumeanza vizuri. Unaweza ukaona kwamba ligi na ushindani ndio picha ambayo tumeipata. Unaweza ukaona mchezo pekee ambao timu imeweza kupata ushindi mkubwa ni mchezo wa jana baina ya KMC na City. Unaweza ukaona mchezo mmoja umetoa matokeo ya goli 4-0 kama sikosei, lakini ukitazama michezo yote mingine kwa ujumla wake unaweza ukaona 2-1, unaweza ukaona matokeo ya 0-0, unaweza ukaona matokeo ya 1-1, 1-0 ya. Kwa hiyo kwetu sisi inaashiria kwamba ligi ni ngumu, na hata ukitazama mechi zile wachezaji wanapocheza, timu zilivyosajili, maandalizi yao, yani unapata picha kwamba tunakuja kuwa na msimu bora kabisa kuliko misimu ambayo iliyotangulia.
Tumepata kumsikia mtendaji mkuu wa ligi kuu hapa nchini Almas Kasongo akiwa anatupa tathmini yake. Lakini kabla sija kuaga kwenye sekeseke hizi za kimichezo, mtazamaji, nikupe matokeo ya jana katika ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Azam FC mabosi hawa wa Dar es Salaam walikutana na Polisi Tanzania na mechi hiyo kumalizika kwa goli 1-0. Wa Azam wamefanikiwa kuondoka na pointi 3 pale Azam Complex Chamazi. Lakini mbali na hayo, wababe wa Kinondoni KMC wao walipapatuana na Mbeya City na mechi hiyo kumalizika kibabe, huku Mbeya City wakiwa wanaongoza goli 4. Ni goli nyingi na ni goli nyingi toka michezo hii ianze tarehe 6. KMC wao wameongoza kwa goli nyingi. Sijui kama wataendelea kupata goli nyingi hivi mpaka mwisho wa ligi. Tuendelee kuwatazamia. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Sports Lady Salma Rashid Buhomba, tukutane wasaa mwingine. Asante sana.